Are ready to work. Anaune? Are you ready to work? Hiyo kazi ya kuchimba shimo nataka uwapatie. Eh? Lakini mama ichi ile nambore nyoko mchakua jembe. Mama mchakua jembe nambore le ane ko mabore keringet. Ko mama kasit chichon? Ko mama kasit is. Ako kelenjin bal futi 5. Komatinam inye ibu sheria cheu kile kibole futi 3. Ko kama kasit chichon? Ngele kama karon keyai kasit kora keyai kasit ak keribe ne safety nebo stimani. Kotele kibole futi 5 kebole futi 5 si karon komawirgei stimet ak kobel biik. Anaune inye? So amo karon ukiwapatia kazi wamesema they are ready to work as per the standards. Tukiwaambia wachimbe shimo na shimo moja ni 400 ama ni 500, tunakubaliana hivyo. Ako kweli kama kamwochi atawapatia kazi lakini tufanye kazi. So Kamenju nimwambia hakuna kupeana hata ndururu, si ni kweli? Ako chito karon inye koito rabisiek komama ile koikoite rabisiek inam ibirchi mheshimiwa ile kakiteba rabisiek. Ako kamwoe en yu ole ne moikoito ne? Chichon kokoito ako kakemwa kele moikoito komame kekerat akine. Yeah? Makinamen noton? Good. So I think aketa. So mheshimiwa nataka kushukuru. Mheshimiwa niko chito ne ako osochini ne lakini osochini singobo kosome kokaranit somenyi. Lakini somin any kora. Somin kabisa mheshimiwa. So asante sana.
Haya, unaweza sema jambo tu.
Yes, habari zenu. Nashukuru mheshimiwa sababu ya kutusaidia na hii kazi. Tangu tukuje hapa tunafanyia mheshimiwa kazi mingi. Na huyu mheshimiwa wenu ni mtu anajua kutafuta kazi. So mshikilie, si ndio? Anajua kutafuta kazi. Tuko na kazi mingi saa hii tunafanya kwake. Sio hapa peke yake. Hata ukiona hii timu iko hapa msiongope. Kuna mahali ingine tunamfanyia kazi. Kuna kijana alisema tumekuja na wengi. Hapana, hii ni skeleton team. Kuna baadhi ya wengine tutachukua wapi? Hapa. Ile kitu ningeomba ni kusaidiana hii kazi. Hii kazi yetu ni ngumu, lakini sio ngumu. Hata wasichana wanachimba mashimo. Vijana pia wanachimba mashimo. Bora tu ushimbe standard kulingana na vile umefanya nini, umeambiwa. Kitu ingine, kama huyu mkubwa wangu, ule mkubwa wangu naona anaitwa Sami. Kuna wakati nafikanga imefika tumefanya kazi, wakati kwa kuweka cable unapata kwa maboma hakuna meter box. Na wakati ulichimbua shimo ulijua utawekewa stima. Unarudisha kazi yetu nyuma. Wakati na wacha kukuwekea kitu inaitwa cutout pale kwa meter box. Mtu wa mita akikuja atakuacha bila nini? Cutout. Atakuacha bila mita, anarudi na mita uko Bomet. So na wewe unaanza kupigia wakubwa, oh, tuliitishwa pesa ndio hatukuwekewa steel, ndio hatukuwekewa cutout. Sisi hatuitishagi pesa vile mambo na mkubwa wetu huyu mheshimiwa amelipa kila kitu kwa ofisi. So sisi tukimaliza kazi tunaenda tunalipwa. Ile kitu kazi yetu inaanzia kwa meter box. Yaani inaanzia kwa meter box. Hiyo ni ya mtu wa wari. Kuna kijana alikuwa hapa amesema amesoma sana mpaka Kisii. Ila kitu ningetaka nimpee kazi ya wiring, aanzie leo kufanya wiring. Hapa niko na watu 700 wale nawekea stima saa hii. Watu 700, hao vijana wamesoma mambo ya stima hapa. Wacheni muwasaidie vijana wa wapi? Wa hapa. Sababu sisi hatukuji kufanya wiring hapa. Mheshimiwa, ukiangalia hapa niko na vijana wa hapa wengi. Wakare wako wapi wakuje? Kuna kijana nimesikia akisema Wakikuyu wanafanya kazi huko ya ile ni affordable house. Sisi hatufanyi hiyo. Mimi nikikuja huku, hata nikikuja hapa labda kuna kijana mbili nitachukua na niwe nafanya kazi naye. Na anaingia kwa timu yangu. Bora tu asiwe kijana wa siasa, sababu mimi sitaki siasa kwa kazi. Napenda tukisikizana ni 500 ni 500, tukisikizana ni 400 ni 400. Mambo ingine sitaki. Sawa. Hii ndio timu yangu. Hawa ni vijana wa hapa kwenu. Hawa naona hapa kama huyu, hawa vijana, huyu mmoja ni wa, huyu ni wa Konoini, huyu ni wa Central, huyu ni wa Konoini, huyu ni wa Central, eh? Huyu bado ni wa Konoini, huyu ni Konoini, huyu ni Konoini. Eh? Tunasikia? Na tuko na mzee pia. Ni wa hapa. Eh? Mzee amekuja kujitetea. Eh? Mzee amekuja kujitetea. So ndio nimeambia kijana, mimi sina ubaguzi. Administration nimesikia hivyo. Mimi sina ubaguzi wa nini? Wa rangi. Mimi ni Mkikuyu, lakini nikiwa hapa nakuja kufanya kazi, nishikilie mheshimiwa wenu.
Na pia ni mheshimiwa wangu. Eh? Ni mheshimiwa wangu. So nataka kuwaonyesha wale wakubwa wanasimamia hii kazi, sababu hii kazi iko na mambo mingi. Na tukileta hii miti hapa, mjue hii miti ni yenu. Hii gari yangu hii unaona hapa inasafirisha, kusafirisha ikiweka kwa maboma, si kubeba ikipeleka kwingine. Inabeba ikiweka wapi? Kwa maboma. Kwa hivyo saa hii ikianza hapa, ikiwa hapa ni yenu. Material ikikuja hapa, sababu material zinaibiwa sana, waya na nini na nini. Ikiwa hapa mkiona gari inabeba material kama sio sisi ama sio sisi tuko hapo, mchome hiyo gari, sio yetu. Masikia, hiyo material ni yenu, si ni yenu? So mkiona kila kitu iko hapa ni yenu, mpaka siku ile mtawekewa nini? Kembo. Eh? Na mimi niko ule mtu wote ako hapa na hakuwa kwa hiyo nini yangu, kwa hiyo list yangu. Kuna baadhi ya wale hata mheshimiwa anajua kama hukuwa kwa map na nimebaki na material, mi husaidia. Eh? Mi husaidia. Na sipendi mtu akuje aseme anatoa pesa. Kuna mwingine juzi alinipigia huko, ananiambia, "Mkubwa, kuna hapa kwangu nahitaji kimoja, niko na kitu, niko na chai." Nikampigia usiku, nikamwambia sipigiagi usiku na sitaki pesa nalipwa na serikali, sababu hiyo ndio inafikia mheshimiwa ikiwa mbaya. Eh? Kuna baadhi ya wengine wanapigia mheshimiwa, "Mheshimiwa, tunaitishwa pesa." Sisi tuko hapa tunalipa. Hata ukiniangalia namna hii, kwani utanipea pesa ngapi ndio niridhike? Si ndio hiyo? So wacha niwaonyeshe wakubwa wangu, huwa anaitwa Kema.